Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena tupo katika somo la 9 ambalo lina kichwa kinachosema upatanisho na tumaini. Upatanisho na tumaini. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa wasaa huu tena ambao umetuhudhurisha mbele zako ili tuweze kusikia neno lako. Fungua akili zetu tuweze kuelewa kile ambacho unahitaji kutufundisha katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 fungu la 21. Nayo imeandikwa, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kichwa cha somo letu kama nilivyokwisha kusema hapo kabla, kinasema upatanisho na tumaini. Hapa kuna mambo matatu ambayo tunayapata kabla hatujaingia katika somo letu. Na jambo la kwanza kabisa ni upatanisho hautokei hivi hivi. Ni lazima hapo nyuma kuwe na kufarakana. Kufarakana ambako kunasababishwa na nini? Huku kufarakana kunasababishwa na dhambi. Na baada ya dhambi kufanyika ambayo inasababisha kufarakana au kuharibu mahusiano baina ya pande mbili, kinachotakiwa kufanyika sasa ndio upatanisho. Na huu upatanisho kabla haujatokea, hapo nyuma kunakuwa na kukosa tumaini au tumaini kupotea. Kwa nini tumaini linapotea? Kwa sababu furaha iliyokuwepo au iliyokuwa imetengenezwa katika bond ambayo inaunganisha pande mbili inakuwa imeondolewa, na hivyo mtu anakuwa amekata tamaa au jamii ya watu inakuwa imekata tamaa. Kwa hiyo ili tumaini lipatikane na kuwe na uhakika wa kurejeshwa kwa mahusiano tena, ni lazima upatanisho ufanyike au atokee mtu ambaye ataaminika ya kwamba yeye ndiye ambaye anaweza kurejesha upatanisho na kurudisha mahusiano yale ambayo yalikuwa yapo hapo awali. Juma hili tunaangalia juu ya masuala ya upatanisho, lakini pia tunaangalia juu ya swala la imani, lakini pia tunaangalia juu ya swala la tumaini. Na katika waraka wake Paulo kwa Wakolosai, Paulo anafundisha ya kwamba tunapata vitu vyote katika Kristo, ya kwamba baada ya kuwa dhambi imefanyika na tumaini limepotea na ile bond au ule muunganiko ambao ulikuwepo baina ya Mungu na wanadamu umevunjika, anayeweza kurejesha hiyo kitu ni nani? Ni Kristo pekee. Na kupitia kwa kifo chake msalabani ambacho anajitoa kufa kwa ajili ya mdhambi ambaye hastahili kabisa, hicho ndicho kinachomstahirisha mwanadamu kuweza kuwa na tumaini la kurejesha mahusiano ambayo yalikuwepo katika pande hizi mbili, upande wa mbingu na upande wa mwanadamu. Paulo anaendelea kwa kueleza ya kwamba Yesu Kristo anaweza kusimama katika nafasi hiyo na kurejesha mahusiano kwa sababu ana kofia tatu kubwa. Kofia ya kwanza anatambulishwa kama kichwa, ambaye tulimwangalia vizuri katika somo la juma lililopita. Lakini pia yeye ndiye mwanzo, lakini mwisho kabisa yeye ndiye mzaliwa wa kwanza katika wafu. Na kutokana na hivi vyeo vitatu alivyo navyo, vinahakikisha ya kwamba inampasa utimilifu wote upatikane kupitia kwa yeye. Na anachokizungumza Paulo kwa ufupi, anaeleza ya kwamba Yesu ni Mungu, na anaendelea kueleza ya kwamba yeye ndiye ambaye anastahili kumkomboa mwanadamu, lakini pia yeye ndiye ambaye aliweza kumuumba, lakini yeye ndiye aliyeweza kumuhuisha akaishi, yani kumsustain. Na kutokana na hivyo vyote, anapovua uungu wake na kushuka duniani na kufa kwa ajili ya mwanadamu, anatimiliza uhalisia wote ambao usingeweza kutimilizwa na mtu yeyote au kiumbe chochote zaidi ya yeye Mungu mwenyewe ambaye ndiye muumbaji. Kuna kisa kinasimuliwa cha dada mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elizabeth Barron Browning. Huyu alipitia changamoto kubwa sana baada ya mahusiano ya yeye na familia yake kuvunjika, au yeye na wazazi wake kuvunjika, kutokana na kwamba wazazi wake walipinga vikali ndoa yake na huyu bwana Robert Browning, kiasi cha kumtenga kabisa. Na baada ya kumtenga au baada ya kutengwa, karibu kila juma Elizabeth alikuwa akitumia kuandika barua nzuri na kuituma kwa wazazi wake. Na ilikuwa ni barua ya upendo ambayo ilitarajia kurejesha mahusiano yaliyokuwa yamevunjika. Lakini kwa hizi barua zote alikuwa akiomba wapatane. Cha kusikitisha ni kwamba hakuwa anajibiwa kwa barua zote ambazo alikuwa akiziandika kila juma kwa juma. Na baada ya miaka 10 kupita, huku Elizabeth akiandika kila juma kwa bidii hizi barua, posta walimrudishia boksi lililokuwa limejaa barua za kutosha. Na alipofungua alisikitika kugundua ya kwamba zile barua zote ambazo alikuwa amezituma kwa wazazi wake kwa miaka 10 zilikuwa hazijawahi kabisa kufunguliwa. Inasikitisha kiasi gani? Kumbe kwa barua chache tu ambazo wazazi wake wangekuwa wamewahi kuzifungua zingekuwa zilisharejesha mahusiano yao au kurejesha familia yao katika upendo wa awali. Na hizi barua mpaka leo zinaaminika ya kwamba ni kati ya kazi bora kabisa za fasihi za Kiingereza ambazo zimehifadhiwa katika sanaa huko, ambazo wanafunzi huzisoma, lakini watu mbalimbali ambao wanapenda masuala ya sanaa au fasihi huzisoma, kwa sababu zilikuwa zimeandikwa kwa ustadi wa hali ya juu kabisa. Kama ilivyo kwa Elizabeth Barron, sisi pia Mungu ametupatia barua na kila siku anatupatia maneno yake na anatamani tuzisome hizi barua, na ameziandika kupitia maandiko matakatifu Biblia. Lakini cha ajabu ni kwamba sisi pia kama wazazi wa Elizabeth Barron hatuisomi na tunaifunika na inapigwa na vumbi. Hizi barua nyingi ambazo zimeandikwa katika Biblia zinabaki tu kuwa hazina maana katika jamii yetu au katika nafsi zetu wenyewe. Wakati kama tungetumia wakati wetu kuzisoma kwa bidii, tungeweza kugundua siri kubwa ambazo Mungu anahitaji kutufundisha, na ikiwemo jambo kubwa la kutupatanisha, kwa sababu tumepotea na hatufai kabisa. Kama nilivyokwisha kukwambia ya kwamba katika wiki hii tunajikita zaidi katika mambo makubwa matatu: kuangalia upatanisho, lakini pia kuangalia imani na hatimaye kuangalia swala la tumaini. Tukiongelea swala la upatanisho, Biblia imekuwa ikieleza wazi wazi juu ya mpango mkubwa ambao Mungu ameupanga na amekuwa nao na ameutimiliza tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Na huu ulikuwa ni mpango wa upatanisho wa mwanadamu baada ya kuanguka. Katika bustani ya Eden tunaona Mungu anamuita Adam, Adam, uko wapi? Akiwa na lengo la kurudisha mahusiano. Adam anasema nimejificha. Na Mungu anamuuliza kwa nini uko huko? Anaeleza juu ya swala la dhambi. Hii inaonyesha namna ambavyo dhambi inatenganisha na kufarakanisha na kuharibu kabisa lengo ambalo Mungu alikuwa anahitaji kulitimiza kwa maisha au kwa kuumbwa kwa mwanadamu.
Lakini unaposoma katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 15 ambayo inaeleza maneno ambayo yanaelezwa kwa nyoka na mwanamke, ya kwamba mwanamke atamponda kichwa nyoka na nyoka atamponda mwanamke kisigino, akieleza ya kwamba uzao wa mwanamke ambao ulikuwa ni unabii unaomuonyesha Yesu Kristo ambaye atakuja kufa pale mtini. Kifo chake kitakuwa kinadhihirisha kumuua kabisa nyoka au kumuua au kumuondolea nguvu nyoka, kwa sababu mtu anapopigwa au anapoumwa katika kisigino ni rahisi kupona, lakini mtu anapopigwa au anapoumizwa katika kichwa, kwa kweli nguvu yake na maisha yake yanaondolewa, kwa sababu atakufa hakika. Kwa hiyo hili lilikuwa linamhakikishia mwanamke au mwanadamu ya kwamba Yesu Kristo atakuja na kumwokoa mwanadamu, na Yesu Kristo ataondoa nguvu, ataondoa ushindi wote ambao shetani anadiriki au anadai na kujitangazia kwa ulimwengu kwamba anao, ambao kwa uhalisia hana kabisa. Na hii ilikuwa ni injili bora ambayo wanadamu wote tulitakiwa tuihubiri kwa watu wote waweze kuisikia na waweze kumfahamu Mungu tena. Na hii injili ina sehemu kuu tatu. Na sehemu ya kwanza inaeleza ya kwamba mwanadamu hana sababu wala hana uwezo wa kujiokoa yeye mwenyewe. Ni lazima amtegemee Yesu tu ambaye yeye pekee ndiye ambaye anaweza kumwokoa mwanadamu. Lakini sehemu ya pili ya injili hii yenyewe inaeleza ya kwamba ni lazima tukubali kifo chake kwamba ni chetu, kwa sababu kupitia yeye kwa njia ya imani tunaweza kuokolewa na toba yetu inakubaliwa, lakini pia tunahesabiwa haki na kuhesabiwa ya kwamba tuna uhai tena. Lakini jambo la mwisho kabisa ni kwamba maisha tunayoishi sasa ni matokeo ya kuunganishwa na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Ya kwamba pasina muunganiko wa Yesu Kristo hatuna namna yoyote ya kuendelea kuishi, hakuna namna yoyote ambayo itatuuisha na kutupa namna ya kuendelea kuwa na uhai. Jambo la kipekee kiasi gani pale tunapoona Yesu Kristo ni wa muhimu sana katika maisha yetu kiasi hicho. Lakini cha ajabu ni kwamba hatujali, hatumjali na tunaona kwamba yeye hana maana. Lakini kama tutakaa na kutuliza mawazo yetu na kugundua thamani iliyopo kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani na namna ambavyo kilikuwa na maana kubwa katika kurejesha taswira mpya ya mwanadamu na uhai kwa namna mpya zaidi, basi tungekuwa wepesi kutokurudia dhambi au kutokutamani kumrudisha tena Yesu Kristo pale msalabani kwa kufanya dhambi na kuendelea kurudia rudia hizi dhambi ambazo tumeendelea kuziendekeza katika maisha yetu. Paulo katika maisha yake alitambua ya kwamba kazi yake haikuwa na mwisho kabisa, na katika kila nafasi aliyokuwa akiipata ya kufanya kazi, alifanya kazi kwa bidii, kwa sababu alitambua ya kwamba yeye ni sehemu ya mpango na huu mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Hili ni jambo ambalo kila mtu ambaye anamwamini Mungu, mimi na wewe, ni lazima tutambue ya kwamba sisi ni sehemu tosha ya kuhakikisha kwamba huu mpango wa ukombozi wa mwanadamu unatimilika. Na Mungu amekuwa akiwatumia watu kadha wa kadha katika Biblia, na tunaona watu wengi kiasi kwamba tukiwataja wote hatutakuwa na uwezo wa kuwamaliza wote. Lakini kwa ufupi tu, Mungu amekuwa na watu kadha wa kadha na nitawataja japo tu wachache. Kwa mfano Yusufu, ambao walishiriki katika ukombozi wa mwanadamu. Yusufu alipokuwa amekamatwa na kaka zake na wakitaka kumuua na baadaye kuamua kumuuza, tumaini lake lilikuwa limepotea. Na kwa hakika hakujua ni kwa nini hayo yote ambayo anayapitia yanatokea.
Lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango madhubuti wa kuhakikisha ya kwamba Yusufu anaenda kuwa daraja kwa ajili ya kuja kuokoa familia ya Yakobo hapo baadaye, wakati ambapo kutakuwa na njaa kubwa ya kutosha katika taifa la Israel. Lakini hatuishii hapo. Ruthu pia tunamwona Ruthu anashikilia nafasi ya kuwa bibi wa Mfalme Daudi na hatimaye kuja kuendeleza kizazi ambacho baadaye Yesu Kristo anakuja kuzaliwa katika ukoo huo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hakukubali nafasi yake aliyokuwa amepewa iondoke. Kisa cha Ruthu kinapatikana katika kitabu cha Ruthu, na tunamuona Naomi, ambaye huyu Naomi alikuwa ni mama wa vijana wawili, ambao hawa vijana mmoja wao alikuja kumuoa Ruthu. Baadaye huyu kijana ambaye alikuwa amemuoa Ruthu akafa, mume wake Naomi naye akafa, na mtoto mwingine wa Naomi naye akafa. Naomi akaumia sana, akaamua arudi katika nchi yao ya awali na aondoke kule Moab. Lakini Ruthu hakukubali kuachana na Naomi. Wakati Naomi ambapo anamwambia Ruthu ya kwamba mimi sina watoto wengine, mimi ni mzee, baki katika nchi yako hii, utapata mume ambaye atakuoa vizuri. Ruthu anatambua uthamani aliyoupata kupitia kuishi na Naomi, na haamui kabisa kuachana na Naomi. Anaamua kuondoka na Naomi, na Naomi anamwambia basi kwa sababu umeamua twende. Wanapoondoka, Ruthu anaenda kukutana na mtu mwingine ambaye ni Boaz, na kupitia kukutana na Boaz na kuolewa na Boaz, basi Mungu anathibitisha ahadi yake au anatimiza unabii wake wa kuendeleza kizazi cha Daudi, ambapo baadaye mwishoni kabisa anakuja Yesu kuzaliwa. Nini ambacho najifunza kwa Ruthu ni kwamba kuna nyakati ambapo tutadhani kwamba inabidi tuziache baraka fulani, lakini kumbe Mungu anatamani tuzing'ang'anie, haijalishi tumekatishwa tamaa au tumevunjika kiasi gani, tusiziache baraka ambazo Mungu ametupatia, kwa sababu kwa kutokuzifahamu ni rahisi sana kuzipoteza. Lakini tutakapofahamu ya kwamba sisi tupo katika mpango wa Mungu wa kukomboa wanadamu, hatutaweza kuziacha baraka hizi hata iweje. Mpango wa Yesu Kristo ni kumwokoa mwanadamu. Anakufa msalabani ili kumkomboa mwanadamu, ili kumhakikishia ya kwamba kuna ushindi, na ushindi upo pale ambapo mwanadamu atamtazama Kristo. Kinachohitajika baada ya kumtazama Kristo na kuongoka na kumfuata Kristo ni kukua katika Kristo. Na kukua katika Kristo kunawezekaneje? Ni kwa kuishi siku zote tukigundua ya kwamba tupo katika mpango wa kumkomboa mwanadamu. Na kwa hivyo hatuna budi kutembea katika kuzifuata barua ambazo kila siku Mungu anahitaji tuzisome kupitia neno lake ambalo ni Biblia. Na hili ndilo lengo la Injili, kwa sababu lengo la Injili ni kumkomboa mwanadamu, ni kumwambia mwanadamu habari njema, na hizi habari njema ni habari njema za wokovu, ya kwamba Yesu alishuka akafa msalabani, akafufuka, na anahitaji kila mwanadamu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Inafurahisha kiasi gani pale ambapo tunatambua ya kwamba Mungu ambaye amemuumba mwanadamu, Mungu ambaye angeweza kuumba viumbe vingine, kwa sababu mwanadamu ametenda dhambi, akaamua kumwacha mwanadamu huyu na akaamua kumwokoa, akashuka mpaka msalabani kumfilia mwanadamu. Inafurahisha kiasi gani? Hii inatukumbusha kwamba Mungu hatamani mtu yeyote apotee, bali watu wote waifikirie toba, na watakapo tubu Basi wabadilike na kuishi maisha mapya katika Kristo. Kitendo cha mwanadamu kutenda dhambi na kisha Mungu kushuka katika bustani ya Edeni na kumtafuta huyu mwanadamu kinatuambia jambo moja kubwa la muhimu, ya kwamba kabla mwanadamu hajamtafuta Mungu, basi Mungu anakuwa anamtafuta mwanadamu. Kabla mwanadamu hajatubu, Mungu humtuma Roho wake amkumbushe mwanadamu juu ya ile dhambi ambayo inamsumbua ili apate kutubu na kuanza maisha mapya pamoja na Kristo. Na hivyo basi, wakati Mungu anachukua hatua ya kutuokoa sisi wanadamu, tunatakiwa tukumbuke ya kwamba sisi pia hatutakiwi kuwa mbali naye. Ni lazima tusogee na tushiriki kama wakala wa kibinadamu katika kuhakikisha ya kwamba huu mpango wa wokovu unatimia. Na wakati mwingine tunaweza tukajidharau tukasema sisi ni wadhaifu, wachafu sana, lakini ni kukumbusha ya kwamba katika udhaifu huo huo ulionao, Mungu anahitaji kukutumia ili wewe uweze kushiriki katika mpango wa kumkomboa mwanadamu. Mfikirie Rahabu. Rahabu katika ukahaba wake, katika uovu wake aliokuwa nao, Mungu alimtumia ili kuokoa taifa la Israel. Sio huyo tu, mkumbuke mwanamke Msamaria pale kisimani akiwa mchafu, kahaba, hapendezi kabisa na watu wameshamdharau, lakini Mungu anamtumia yeye kwenda kuwatangazia Wasamaria juu ya habari njema, nao wanakuja kumsikiliza Yesu akinena nao. Mungu leo hii anaweza akakutumia wewe kufanya kazi yake, wewe kama wakala wake, kuhakikisha kwamba unahakikisha mpango huu wa kurejesha upatanisho, lakini kurejesha imani kwa Mungu na kurejesha tumaini kwa Mungu, na tumaini la kuishi tena na kuishi milele linakuja katika kila moyo wa mtu ambaye anamwamini Mungu. Je, utajitoa kikamilifu kufanya hiyo kazi? Leo hii naomba uamue, ujitoe kikamilifu kupokea wito huu, wito wetu mkuu wa kuhakikisha ya kwamba tunakuwa mawakala katika kuendeleza na kutimiliza hii kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Kuna nukuu hapa ambayo nahitaji kuisoma kutoka katika kitabu cha Steps to Christ, ukurasa wa 62 na 63. Imeandikwa, zaidi ya haya, Kristo anabadilisha moyo, anakaa moyoni mwako kwa imani. Unapaswa kudumisha uhusiano huu na Kristo na kwa imani na kusalimisha daima mapenzi yako kwake. Na mradi utafanya hivi, atatenda kazi ndani yako, kutaka kwako na kutenda kwako, na kutimiza kusudi lake jema. Mungu anahitaji wewe leo utumike kama chombo kwa ajili yake. Je, utajitoa? Ikiwa unahitaji kujitoa na unahitaji kutenda sawasawa na Mungu anavyotamani, kuwa wakala katika kuhakikisha ya kwamba mpango wake wa kumwokoa mwanadamu unatimia, ungana nami tunapoenda kuomba ombi hili. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutufundisha ya kwamba sisi ni mawakala ambao umetuweka ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatimiza ile ambayo ndiyo nia yako ya kwamba kila mwanadamu anaokolewa. Tusaidie tutumike kama mawakala wa kibinadamu katika kutimiza mpango wako wa ukombozi wa mwanadamu, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Ikiwa haya masomo yanakubariki, basi andika katika comment section hapa, lakini usisahau kushiriki na watu wengine, lakini pia kulike, kucomment na kusubscribe. Mungu akubariki sana. Asante.